In a one and two exclusive na judge ambaye alikuwa anasimamia mchongo mzima wa The Ultimate Karaoke hapa Samaki Samaki, RJ the DJ. Ni aje mzee?
Fresh.
Kwanza hongera, mmefanya kazi kubwa sana.
Shukrani sana.
Mchakato mzima ulikuwaje mpaka kwa kuhakikisha mnawapata washindi, na je, mlizingatia kitu gani hasa kuwapata washindi?
Ni kuangalia tu nani ana kipaji, nani hana, nani anajua kushika mic vizuri, nani anajua kucheza na audience na nini. Yeah, hatimaye mshindi akapatikana.
Malalamiko yalikuwa mengi sana na watu wengi wanadai kwamba yule mshikaji wa kiume ndo alikuwa anafaa kuwa mshindi namba moja.
Of course katika mashindano lazima mshindi apatikane. Kwa mshindi amepatikana, yeye amekuwa mshindi wa tatu pia, yote ni heri. Yeah.
Nice. By the way, turudi sasa kwenye mazingira yako kama RJ the DJ. By the way, tumeachia album ya kwanza, umeona, na imefanya vizuri. Kuna mchakato gani kuhakikisha kwamba tunaachia album ya pili na mpango mzima ukoje?
Ilikuwa 2022 niachia album nyingine, lakini kwa sasa hivi sijajua bado. Kwa siwezi kama sijajua kama nitaachia album au nitaendelea kuachia ngoma baada ya ngoma. Yes.
Pia mwaka 2021 Diamond Platnumz aliahidi kuachia album, umeona, na this ni December, umeona, inaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka. Mpaka sasa hivi hajaachia album. Labda kuna shida gani ambayo imetokea ambayo imesababisha kutoku?
Hapa anahitajika manager wa Diamond au Diamond mwenyewe.
Ni kakake?
Mimi ni Of course, lakini Sifahamu.
Ni pia official DJ wake. Lakini ukawa unafahamu?
Yeah.
Juzi pia alipost kuhusiana na swala zima la kuachia surprise kabla ya mwaka kuisha. Pengine ikawa ni ya hiyo album.
No one knows, man. Yeye mwenyewe ndo anafahamu, ndio maana surprise na nini. Kwa hata mimi sifahamu, kama sijafahamu kuhusu album maana siwezi kufahamu kuhusu surprise.
Nice. E bana, Lukamba kuondoa utambulisho wake kama videographer wa Diamond Platnumz imetafsiriwa kama vile pengine hafanyi tena kazi na Diamond Platnumz. Wewe ni mtu wake wa karibu, ni kaka yake pia. Kweli ukoje?
Mimi nadhani bwana tuishie kwamba album yangu ya pili sijajua naitoa lini. Mimi naitwa RJ the DJ. I love you guys. Cheers.